Hapa pana changamoto, na changamoto ni ya uongozi. Huku kwa wananchi hamna shida, shida iko huku mbele. CCM oye! Kuna kijana mmoja juzi niliona amerusha ka clip kake, ameandika maneno ya Kiingereza, anasema maneno ya Kiingereza, anasema is what you inspect that gets done and not what you expect. What you inspect that gets done and not what you expect. Kwa Kiswahili cha kubabaisha ni kile unachokikagua na kukisimamia ndicho utategemea kitekelezwe kwa kiwango unacho na sio kile unacho. Mbona mmalizie? Unachokitarajia, eh? Yaani huwezi kusema bwana tunataka barabara ijengwe, wewe ukapiga nne ukawa na matarajio itajengwa. Ukiacha unaweza ukakula ukavuna wa nini? Wa nini? Ni kile unachokikagua na kujiridhisha na ubora wake na spidi na kila kitu na thamani ya fedha kwenye hicho ndicho kinakuletea matokeo unayoyataka na sio kile unachokisubiria kwa miujiza kijitekeleze chenyewe. Mimi napita huku kwa ajili ya kujiridhisha, kufanya ukaguzi, kuona kwa macho, kusikiliza wenye nacho, wanaotegemea kukitumia, ili nikitoka niwe na amani. Hapa pana shida ya leadership hapa, na mimi ni katibu mkuu wa CCM yenye serikali, siwezi kuondoka nisiseme, lakini hata nikiondoka nitaendelea kufuatilia, la sivyo tutashauri vinginevyo. Niwe mkweli hapa, mambo hayawezi kwenda kwa kasi tunayotegemea katika mazingira kama haya mnayoyaona. Nimetoka Lushoto jana, unaona teamwork, unamuona kila mmoja anajua anachotakiwa kufanya. Hapa hakuna, hapa hakuna, hapa hakuna. Inaonyesha hapa kila ofisi ni ya ipo. Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kwenda hivyo hata kidogo. Viongozi wenye dhamana hapa, nendeni mkakae, mjue mmeletwa hapa kutumikia wananchi, sio starehe, sio mambo binafsi, sio ubinafsi. Na hapa mkubwa aliyeletwa na serikali ni mkuu wa wilaya. Simama, awe mfupi awe mrefu awe mwembamba, ndio mkuu wa wilaya. Mkurugenzi umeletwa hapa, una jukumu la kusimamia halmashauri. Kama kuna mtu mrefu kuliko wewe, ajue wewe ndio uliopewa dhamana, lakini wewe unatekeleza majukumu yako. Kiongozi wako ni huyo rasi hapo, awe na umri mdogo ndio kiongozi wako. Kiongozi wako hapa ni yule mkuu wa wilaya. Vivyo hivyo kwa wakuu wa idara na kila mmoja, lazima mjue hivyo. Mbunge anategemea makubwa, yeye amekuja ameomba dhamana ya wananchi, anategemea makubwa. Hapa msipokaa vizuri mnamkwamisha. Madiwani wanataka matokeo, msipokaa vizuri mnawakwamisha. Chama hiki kilijinadi, kikahangaika, kikatangaza asubuhi, mchana, jioni kwamba tunataka 1 2 3 kitokee, na haya ndio tunawaahidi nyinyi. Msipokaa sawa sawa, mnatukwamisha kufikia malengo. Nasema nisikilizeni tena. Wewe mkuu wa wilaya, ngoja nikwambie, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 6, nimekaa Longido kule Umasaini. Huyu katibu wenu yuko wapi? Yule pale, yule kijana yule alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, tena mwalimu mkuu. Akanifuata ofisini akasema nataka kuacha kazi niwe mwenezi. Nikamwambia una kichaa? Akaniambia naacha kazi. Mwalimu mkuu anaacha kazi awe nani? Mwenezi, hana mshahara wa shilingi moja. Nilipokuwa katibu mkuu nikasema ngoja nimchukue nimpe kazi kwa sababu anakipenda chama chake. Huyu hapa. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya. Nilikuwa namweka asubuhi, mchana, jioni. Sikufundishi kufanya bila makosa, lakini ni afadhali nifanye nivuke kuliko nikae kimya nimeweka mikono juu niharibikiwe.
Kweli. Na kama nilikuwa nakosea leo mimi ndio katibu mkuu, nimefikaje hapa? Ngoja nikwambieni, tunataka matokeo. Kama kuna uonevu no. Na rasi Tanzania, wewe ndio msimamizi wa taratibu kwenye mkoa. Na bahati nzuri wewe ni dada yangu, tumefanya wote kazi Arusha. Kwa hiyo unanifahamu na kufahamu. Wewe nakujua msimamo wako. Najua unapenda mambo yaende kwa utaratibu. Na utaratibu si ndio sheria, na sheria imetoa mamlaka hayo. Tufanye nini tupate matokeo? Ni lazima tubanane. Si ndio ukweli? Kaa tu rasi. Ndio ukweli, Mheshimiwa Rasi utanisamehe. Tunataka matokeo kwa udi na uvumba, kwa kulala, kwa jasho na damu. Tunataka mambo yaende. Sio hivi. Hivi haiko sawa. Hivi haipo sawa. CCM oye. Na ngoja niwaambie katu. Ngoja niwaambie. Hata siku moja huwezi fanikiwa kwa kutojua dhamana yako na kutojua walio juu yako. Huwezi. Mimi hapa Mheshimiwa Rais ni bosi wangu. Ndio bosi wangu. Hata hapa nahutubia, akipiga simu nakatisha hotuba, naenda kumsikiliza. Ndio nidhamu. Awe mrefu awe mfupi kuliko mimi, yeye ndio bosi wangu, si ndio? Hata angekuwa na umri mdogo kuliko mimi, ndio bosi wangu, na ninamwamkia kila siku asubuhi, ningemwamkia kila siku, shikamoo bosi. Sisi kule Uchagani nilienda siku moja, mzee mmoja akaja akanipa mkono, shikamoo mzee. Nikamwambia mbona mimi mdogo kuliko wewe? Akasema nasalimia cheo yako. CCM oye. Hey, kwa sababu cheo changu ni kikubwa kuliko cha kwake. Yeye ameona hiyo ni dhamana ya kusalimia, si ndio? Sasa mbona tunakaa kienyeji hapa? Mbona tunakaa kienyeji? Muheza ninaondoka, lakini niwaambie naondoka na picha mbaya ya uongozi wa Muheza. Na mimi ni mkweli. Katibu mkuu, nisiposema ukweli nitakuwa mtu mbaya na nitakuwa sijipendi. Nendeni mkakae mrekebishe mambo. Sawa jamani? Wale wenye dhamana na wilaya hii kaeni. Halima, kaa, wewe ndio umepewa jahazi hapa, wewe ndio mwakilishi wa rais hapa. Kaa. Mtu aende akae kwenye mstari, mweke kwenye mstari kwa lazima. Hawezi, toa taarifa. Sema yupo mkuu wako wa mkoa hapa. Usiogope, wewe hata kama ungekuwa mfupi hivi, uwe wa namna gani, uwe na umri mdogo, aliyekuamini akakupa hiyo dhamana anajua una uwezo wa kuitendea haki, tenda haki ya hiyo dhamana. Badilika, kuwa mkali, mambo yaende hapa. Haiwezekani mambo yaendi alafu tukae kimya. Hapana. Na mimi hapa naenda nakaa miezi mitatu narudi hapa. Nakaa miezi mitatu narudi hapa. Kuja kujiridhisha kama nilichokisema kimebadilisha mambo. Mara nyingine tunapenda kuwalaumu wananchi, lakini mambo mengine tunasababisha sisi. Na leo nimeamua kuwasema nyinyi mnaonihusu huku mbele badala ya kuwaambia wananchi. Na nimesema mbele ya wananchi ili wananchi wawe ndio kipimo cha kufuatilia moja baada ya mwingine. Nilivyosema hapa wamesema kabisa wanamdharau mkuu wa wilaya. Yaani hawa wanajua uongo kweli. Sasa mpaka mwananchi anajua kwamba mkuu wa wilaya anadharaulika, alafu bado wapo wanaodharau, wapo hapa. Wanafanya nini? Sasa ngoja niwaambie, mimi ni katibu mkuu, ndio msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa chama hiki ambaye ndio rais. Hili jambo sitalifumbia macho. Nimelibeba kwa uzito unaostahili. Ili tuwasaidie wana Muheza, ni lazima tuanze kutatua changamoto ya uongozi hapa juu.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwegewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.